Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa kimataifa uliopo Cairo nchini Misri ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly na kuifanya aggregate kusoma mabao 3-0, kwa sababu Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Fahamu katika mchezo wa leo mnyama Simba aliweza kumiliki mpira kwa asilimia nyingi, licha ya mnyama Simba kumiliki mpira kwa asilimia 56, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly wao kazi yao ni moja tu, walikuwa wakifanya kushinda, kwa sababu tumeshuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 47 mara baada ya Shomari Salum Kapombe kufanya makosa, basi kupitia kwa mchezaji Amri El Solia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza. Lakini kabla ya mpira kumalizika, tunashuhudia katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 6, basi mchezaji Hussein El Shat aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, kisha mwamuzi wa kati akaamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na Mohamed Kairaba, na kwa upande mwingine mnyama Simba akaweza kupoteza kwa mabao 2-0 na aggregate kusoma bao 3-0. Kwa mara ya kwanza Al Ahly wanashinda nyumbani kwa Simba na wanashinda nyumbani kwao katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mshabiki wa Simba na umeweza kuvutiwa kwa kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba msimu huu katika robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano yote kwa ujumla ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie klabu ya soka ya Simba ni wapi ambapo wanafeli mpaka wanakwama katika stage ya robo fainali. Je, ni quality ya wachezaji wanaosajili wanafikia katika group stage kisha robo fainali wanakwama, ama ni wapi Simba wanapoteleza mpaka wanaishia katika hatua hii ya robo fainali mara kwa mara? Kwa msimu wa pili mfululizo klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika wanaishia robo fainali. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kumalizika na mnyama Simba kupoteza kwa mabao 3-0 kwa aggregate ya mechi mbili, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa neno kwa mnyama Simba kupoteza na kutolewa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuiposti logo ya mnyama Simba Sports Club kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: mchezo mzuri Simba, usiku huu haukuwa wa ushindi, lakini tumeziona juhudi na zinatupa faraja na matarajio kuwa msimu ujao wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ya shirikisho la soka Afrika mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ahadi yetu ni kuendelea kuwaunga mkono na kuwapa motisha. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kusema wanasema kwamba wameziona juhudi za Simba kulipambania taifa la Tanzania katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ndio hivyo, Simba wameweza kutolewa katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini rais ameendeleza kwamba msimu ujao ahadi na motisha ziko pale pale. Kwa hiyo kama mnyama Simba atafanikiwa kuingia group stage msimu ujao, basi moja kwa moja ataendelea kuvuna pesa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kifuta jasho na motisha katika lile goli la mama.